Naomba nikuoneshe furaha yangu kwa kukunyesha kinywaji.
Lakini mpenzi wangu, kwani lazima uninyweshe kinywaji chako? Mimi naona kama ingekuwa vizuri wewe kunywa kinywaji chako na mimi ninywe tu kinywaji changu tafadhali.
Lakini nakuonyesha kwa upendo tu. Haijalishi ni kinywaji changu au ni cha kwako. Kunywa mpenzi.
Hata kama lakini si ungena. Halo? Amedondoka? Sawa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Aya. Mpenzi wangu, sama nimepigiwa simu kuna dharura. Tafadhali naomba niende afu nitarudi tena.
Nancy, kwa nini umechagua huko sasa na sio sehemu nyingine yoyote?
Nimepachagua huku kwa sababu ni mbali na nyumbani, lakini pia ni sehemu tulivu sana na ni sehemu ambayo unaweza kupata amani ambayo huwezi kuipata kama tu utakuwa kwenye mzunguko wa watu wengi. Na kingine Gozi, mimi ninachokifahamu ni sehemu ambayo kama kuna vitu vinakuchanganya inafaa kwa ajili ya kutuliza akili yako.
Nimekusikiliza lakini kama sijakuelewa hivi. Unataka kumaanisha nini?
Gozi bana, namaanisha nimekuleta huku ili uweze kupata muda wa kubaki peke yako.
Unajua kwa nini nakwambia sijakuelewa? Kwa sababu umesema kwamba umenileta huku ili niweze kupata muda wa kubaki peke yangu. Lakini cha kushangaza, nawezaje kubaki peke yangu wakati wewe upo?
Unamaanisha nini Gozi? Kwa hiyo unataka mimi niondoke nikuache hapa peke yako? Ina maana haujaridhishwa na kampani yangu?
Hapana Nancy, natania tu, wala sina maana hiyo. Labda nikwambie tu kitu usichokijua, mimi nafurahi sana kuwa karibu na wewe, na mara zote uwepo wako kwangu umekuwa faraja kubwa sana. Natamani iendelee kuwa hivi siku zote, kwa sababu nikiwa karibu na wewe najihisi ni mtu mwenye furaha, nafarijika kiukweli. Kwa hiyo sitamani hata kidogo wewe uwe mbali na mimi.
Basi kama ndo hivyo, hata mimi nafurahi sana. Alafu kingine Gozi, mi kuna kitu nilikuwa natamani sana nikwambie.
Kuwa huru Nancy, unaweza kuzungumza chochote tu. Ni kitu gani hiko?
Yaani Gozi, na wewe unaona ninachokiona mimi?
Unamaanisha yule dada pale aliyosimama? Unajua kama namfahamu, japokuwa sina uhakika.
Unamfahamu? Ni nani? Na kwa nini asimame pale?
Kiukweli hata mimi sielewi. Ila ngoja niende nikamwangalie.
Gozi, kaishaondoka, achana naye tu.
Nancy, ameondoka kivipi wakati bado yupo yule pale namuona?
He, unamuona nani? Hakuna mtu hapo tena. We rudi tu, kaishaondoka.
Nakuja, nisubiri.
Maele, sikia nikwambie, naomba unipishe nipite. Yaani siku yangu ya leo sitaki kuvurugwa na mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo kistaarabu tu, kabla sira zangu sijakumalizia wewe, sogea nipite.
Mama Judi, hivi una shida gani? Yaani kila unapoonana na mimi unawaza kunitukana, unawaza kuzungumza vibaya na mimi. Hivi una matatizo gani wewe? Au kosa langu mimi ni kukupenda? Yaani kukuhitaji kwenye maisha yangu nimekosea? Eh? Emu usiwe hivi Mama Judi. Jaribu kunielewa, mimi ni mtu mzima mwenzio, na kitu ambacho nakihitaji hata Mungu mwenyewe atabariki. Usinikazie hivyo. Na mimi pia nina moyo, binadamu mimi. Nachoka Mama Judi, nakuomba nielewe katika hili basi.
Hivi unajua Maele, nakuheshimu eh? Nakuheshimu tena sana. Kwa hiyo kama unataka hii heshima ambayo niliokuwa nayo nakuheshimu wewe iendelee kuwepo na ibaki kwangu, sogea nipite kistaarabu sana.
Yaani Mama Judi, shida sio wewe kupita. Mimi nina uwezo wa kukupa nafasi na ukapita vizuri tu, lakini kitu ambacho nakuomba unipe angalau dakika 5 tu ya kunisikiliza. Kwa sababu toka umejua kama kuna kitu nakihitaji kutoka kwako, yaani umekuwa ni mtu wa kuniklashi kila wakati. Kila ninapokuona wewe unaniklashi tu, hautaki nizungumze. Shida ni nini? Nimeshakwambia nakupenda, nakuhitaji. Yaani unafikiri katika mtaa wote huu sijaona wanawake zaidi yako wewe? Yaani kwanza Mama Judi, wewe mtoto umenona. Rangi yako nikiitazama kama papai la Musoma. Naamini ukinikubalia wewe, moyo wangu utapona. Nikubalie basi mwenzako. Nipo hoi juu yako. Sihemi na wala siko hoi. Mama Judi, hasa mimi kosa langu ni nini? Yaani kukuambia nakupenda na unipige kiasi hiki? Eh? Yaani kunipiga kibao chote kile mimi nikafikiri ndo atanikubalia. Sasa unampiga mtu alafu haumkubalii, manake nini? Ila wanawake kweli hawana huruma jamani.
Sabi, kwa nini ulifanya vile? Wewe tulishazungumza. Mchongo wa kazi ukitiki nikupigie simu. Na kupigia simu unaweza kuongea vitu vya ajabu, mara kaanguka, mara kafanya hivi. Kwa nini uzungumze vile? Mbona nashinda kukuelewa, una shida gani?
Labda nikwambie kitu kimoja Sara. Yaani cha kwanza udugu wangu umenisaidia sana. Maana mazingira niliyokuwepo, yani maji yalikuwa yamenifikia hapa shingoni. Nilikuwa sijui nipumulie wapi, niemee wapi. Kwa hiyo nilivyoona tu simu yako, nikasema mtoto wa kike hapa hapa anajiongeza. Lakini sioni kama huu ni muda wa kulaumiana. Kikubwa nimeshafika. Basi nahitaji sasa hivi ikiwezekana unikutanishe na huyo mtu na nisaini mkataba, ikiwezekana nianze kazi mapema.
Sabi, hivi uko serious kweli? Hivi unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Huyo chela mwenyewe nimemfahamu kupitia rafiki yangu. Alafu kibaya zaidi, tulivyokuwa tunazungumza simu ilikuwa loud speaker. Kwa hiyo kasikiliza upuzi wako wote uliokuwa unazungumza.
Sawa, lakini pamoja na hayo, hata wewe mwenyewe rafiki yangu unafahamu fika ni jinsi gani nilivyokuwa nahitaji hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naona tuna uwezo wa kutumia njia nyingine mbadala na kuweza kupata hiyo nafasi kwa mara nyingine. Na huyo HR kwa kumbukumbu zangu aliwahi kusema kama mtu anahitaji nafasi za kazi, anahitaji kiasi cha pesa. Na isitoshe kwa kiasi ambacho yeye anakihitaji, mimi na uwezo huo wa kutoa hiyo pesa na kila kitu kikawa sawa. Sasa mimi sitaki niamini kama naweza atakakataa mbele ya pesa. Kikubwa tu naomba umpigie simu na niweze kuongea naye.
Hivi unafikiri kwa hayo mambo yaliyotokea nikimwambia mkutane naye anaweza akakubali?
Shenzo.
Vipi uko ulikotoka? Kwema?
Baridi vipi hapo? Yaani kwamba unamaanisha sio kwema vipi? Kuna kitu unakijua?
Kwa ninavyokujua wewe, huko ulikotoka hata sio kwema. Kama hujagombana na mtu huko, basi utakuwa umemwibia mtu. Hivi labda nikuulize kitu. Hiyo tabia yako ya wizi utaacha lini?
Kwa hiyo umenisimamisha ili uchambe chambe umbea au sio? Unajua mimi mpaka nimetula hivi na kusikiliza. Basi ujue nimekuheshimu kinoma yani, kutokana na ile najua dada mtaani hapa. Summertime ile na kuwasielewi vipengele vyangu na niungia. Si unajua? Summertime ile mazingira fulani wewe mwenyewe unajua yani, mimi mwenyewe mtu wa kalamu. Sina hili wala lile. Si unaelewa? Hasa vipi sasa mbona kama hivyo? Sasa shimo unaipaka matope. Eh?
Hamna Shenzo. Sio kama nakudharau, labda nakuchukulia poa. Hapana, haipo kama unavyofikiria wewe. Ila kama hujapenda, basi okay, tuachane na hayo. Shenzo, unajua ni muda mrefu sana tangia tufahamiane mimi na wewe. Na kipindi chote hicho kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Japokuwa ni ngumu sana kwa mwanamke kuongea maneno kama hayo, lakini mimi nimekuwa jasiri kwa sababu nakupenda Shenzo. Na kama utanikubalia, mimi nataka nikubadilishe uwe mtu mzuri. Nitakupa kila kitu unachokitaka. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
Kivipi yani? Mbona sijakuelewa? Kwani mimi mtu mbaya? Mbona mimi mtu safi tu? Sema kuna hiyo point yako ya kwanza hiyo kwamba unanipenda hiyo. Ah, hiyo inaweza ikafikirika, si unajua? Kutokana na mimi mwenyewe ile mzee wa kupanda minazi, si unajua? Summertime ile sielewi. Kwa hiyo inaweza tukafanya jambo likawa jambo hapo. Ila unieleweshe kwanza. Unifanye niwe mtu mzuri kivipi yani? Hapo sasa ndo nataka.
Naelewa Shenzo, ila kikubwa tu mimi nataka unijibu. Kama iko nilichokuambia umenielewa.
Basi baridi, mimi hapo wenyewe nimekusoma. Sema nini? Unanipenda kweli au ndo unataka unichezee tu?
Mimi nakupenda Shenzo, na kama nilivyokuahidi nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
Au sio? Emu lo tambo lako kwanza nilione. Nzuri. Basi baridi hapo wenyewe, mimi nafikiri tayari tumeshaelewana, au sio? Kwa tutasomana kimtindo, au sio?
Subiri kwanza Shenzo. Shenzo, yaani mara hii umeshachukua hela iliyokuwa nyuma ya kava?
Ah, umeona saa mambo yako. Yaani kwamba vipi yani hela uione kwamba mimi ndo nimeiba au? Wewe unanipenda kweli mimi? Sasa mbona unaniletea fedha kama hizo sasa?
Hamna Shenzo, mimi kuna 5,000 niliweka nyuma ya kava humu. Na 5,000 nilikuwa nataka nikupe ukapate hata hela ya kula mchana. Lakini nashangaa dakika hizi zimi hela siioni. Sasa nafikiri mimi nitasemaje hapa?
Ma, 5,000 au sio?
Ndio.
5,000. Hii imedondokea humu da, dharau kweli yani. Sema nini? Sio kesi hapo wenyewe, kutokana na mwenyewe si ulisema unataka kunipa mimi. Kwa hiyo jambo lishafika kwa muhusika. Au vipi?
Firdausi, Hivi unaweza kuniambia unahitaji nini kutoka kwangu? Maana unanifanya nikose amani sasa. Wewe ni mtu gani? Maana kila sehemu ni wewe tu. Nikikaa nyumbani ghafla umetokea. Cha kushangaza ndo vile vile viroja, ndugu zangu hawakuoni, mama hakuoni na kuona mimi tu. Leo nimeamua nitoke mwenyewe, nije kupumzisha akili yangu, bado tena upo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Unaweza kuniambia unahitaji nini kutoka kwangu? Maana sikuelewi kwa nini unanifuatilia.
Gozi, haina maana kama nakufuatilia, ila najaribu kukuweka karibu kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nafikiri wewe mwenyewe unakumbuka ni mambo mangapi nimefanya kwako. Kama swala la kusaidia uhai wako, unafikiri ni kitu kidogo? Ila nimefanya haya yote kutokana na mapenzi niliyokuwa nayo juu yako. Najua bado unajiuliza sana kwamba mimi ni nani. Labda nikwambie kitu. Mimi sio binadamu wa kawaida. Na kama utakubali kwa upande wangu, kuna kitu nitakusaidia.
Unajua sikuelewi Firdaus. Unazungumza vitu vingi lakini nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo hapo shida ni nini? Shida kunisaidia? Labda nikwambie tu Firdaus, mimi ni mtu mzima naelewa kwamba mpaka unafika hatua ya kumsaidia mtu means kwamba una moyo wa upendo. Kama ungekuwa huna moyo wa upendo usingeweza kunisaidia. Lakini isiwe sababu ya wewe kunifanyia viroja kila siku. Kwa nini unafanya hivyo? Okay, tuachane na hayo. Kwenye hiyo pointi unaosema kwamba wewe sio binadamu wa kawaida, mimi nilianza kulihisi hili muda kwa sababu sio kwa vituko hivyo unavyofanya. Labda nikuulize tu, hiko ambacho unachosema wewe unataka kunisaidia ni kitu gani?
Gozi, nimeshakwambia mimi sio binadamu wa kawaida. Hivyo naelewa hitaji la moyo wako. Najua kwenye akili yako unafikiria sana juu ya kupata utajiri na jinsi gani unaweza kufanikiwa. Sasa mimi naweza nikakuonyesha hiyo njia ya kupata mafanikio. Je, upo tayari?
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki.
Ukiwa tayari utaniambia.
Umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu kara wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Money, money, pesa. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika.